Tushaishinda katika jina la Yesu. Magonjwa yale mengine yote tushaikanyaga chini ya miguu yetu, na hata hii iko chini ya miguu yetu. Haitamweza mtu yeyote, haitamshikilia mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote atalazwa kwa sababu yake katika jina la Yesu. Korona akae chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Sema anakaa, anakaa. Sema anakaa, anakaa chini ya mguu wangu. Amen. Amen. Nirudi kwa chanzo cha matatizo jamani. Sasa ningetaka nikwambie hivi, huyu pepo anapofukuzwa pamoja na kiziwi, mtu naye anaongea, mtoto anapona, anakuwa sawa. Baba alikuwa amehangaika sana, lakini bubu kiziwi alipofukuzwa akawa sawa. Niende kwa example nyingine, iko Luka 13. Luka 13. Luka 13 mstari wa 10. Mstari wa 10 inasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, alikuwa na mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu. Sema pepo ni wa udhaifu. Sema pepo wa udhaifu. Muda wa miaka 14, 14 years, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Biblia inasema hawezi akajinyosha kabisa, amepindana. Huyu mama amepinda mgongo. Huyu mama amepindana miaka 14. Mwaka wa kwanza amepindana, wa pili, wa tatu, miaka 14. Biblia inasema amepindana, hawezi akajinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara moja, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaao kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, sema enyi wanafiki, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, afungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, haende naye kumnywesha? Huyu na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 14. Kumbe shetani anaweza kumfunga mtu kwa miaka 14. Kama unaona umefungwa sana, usifikirie ni ugonjwa tu. Umefungwa kwa sababu shetani ako na shughuli na wewe. Biblia inasema amefungwa miaka 14. Haikupasa kufunguliwa kifungo hiki siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mama amefungwa na yeye, amefungwa miaka 14. Mwaka wa kwanza alikuwa amefungwa, mwaka wa pili mama alikuwa amefungwa, mwaka wa tatu, miaka yote 14 alikuwa amefungwa. Biblia inasema shetani amemfunga. Sema shetani anaweza kufunga mtu. Tunajifundisha kwamba shetani anaweza kufunga mtu. Leo kuna mtu amefungwa, ako gerezani, lakini hajui amefungwa. Amefungwa kifungo miaka 14, 14 years, ako jela, amepinda. Mama ya watu anaenda akiwa amepinda mgongo. Shetani anapindisha mapato, shetani anapindisha ndoa, shetani anapindisha masomo, shetani anapindisha mafanikio. Anaweza kuwa amekupindisha miaka 14.
Yesu ametembea katika hii kijiji ya wataalamu. Yesu ametembea hapa leo. Yesu amekuja leo kunyosha mahali pa maisha yako palipopinda. Alikupindisha akajua umepinda sana, akajua utanyoka, akajua ndoa yako itanyoka, akajua kipato chako hakitapatikana, pesa hutawahi kuwa nayo. Vile alikufunga kifungo, alijua amekufunga vizuri. Mchawi wa kutoka kwa ukoo wenu wewe, mchawi wa ukoo wenu alipokuendea kwa mganga akapeleka ripoti yako, walichukua kamba, walichukua kitambaa, wakafunga nywele yako vizuri. Walipoifunga walijua wamefunga vizuri, na wameona wamefanikiwa miaka 14. Wanajua kama ni kufanikiwa, umefanikiwa, tuko sawa. Waambie ng'o, umeangukia pua. Sema ng'o, wameangukia pua. Wameangukia pua kwa sababu leo Yesu ametembea katika hii kijiji. Yesu ametembea katika hii kijiji, amekuja kunyosha maisha ya mtu ambaye imepinda. Amekuja kunyosha hatima ya mtu ambaye imepinda. Na leo maisha yako itanyoka wewe katika jina la Yesu. Wewe ambao leo unisikia leo, maisha yako itanyoka katika jina la Yesu Kristo. Walikupindisha sana, walivuruga familia yako, walivuruga ndoa, walivuruga kipato, walichukua pesa zako, walihamishia kwao, walijua watakaa vizuri, walijua watoto wao watasoma, wako wewe hatasoma, walijua utapata mali, waliona wameiba kila kitu, wakajua wako sawa. Lakini nataka nikwambie leo, Yesu Kristo anatembea katika hiki kijiji ya wataalamu. Yesu ashatinga hapa, anasema mwanamke nisikilize, wewe mwanamke uliopigwa miaka 14, umepindishwa sana, hujaweza kwenda ukiwa umesimama wima, hujaweza kutenda jambo lako, hujaweza kufanya mambo yako. Yesu Kristo yupo, anatembea katika hiki kijiji, amekuja kunyosha hatima yako, amekuja kufuta historia. Yesu amekuja kufuta historia ya kuolewa. Yesu amekuja kufuta historia ya kupindwa. Ulipindishwa sana, ndio tunakubali. Uliolewa sana, ndio tunakubali. Lakini Yesu akikanyaga mahali, anarekebisha historia iliyoharibiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Leo yuko kwa nyumba, atatengeneza maisha yako tena, atayanyosha tena, atanyosha kipato mahali pako paliopita sana, mahali uliumizwa sana, ulikataliwa sana, ulichukuliwa na mume wa kwanza ukapata mtoto na akakutupa nje. Ulipata mtoto wa pili, yule jamaa wa pili naye akakuacha. Leo ulikuwa na huyu mwingine na amekuacha. Sasa anasema wewe sio beautiful. Nataka nikwambie, Yesu Kristo ametembea hapa katika hiki kijiji, amekuja kushughulikia mwanamke, amekuja kushughulikia mwanaume ambaye maisha yake yamepindishwa sana. Yeye amekuja kuyanyosha na atayanyosha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen, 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 amen. Atayanyosha katika jina la Yesu. Maisha yako yatanyoka wewe. Dada, unataka unisikie. Umeumizwa sana, uliingia kwa mahusiano ya kwanza, ukafukuzwa, ukakataliwa, ukasemekana sijui mambo gani. Umeingia ya pili. Huyu wa pili alikaa yeye ndiye yeye kabisa. Ndugu yako vile namuona, vile yuko baba anamuita brother yako, brother yako vile namuona ako sawa. My baby, wakati namuona yuko sawa, pesa ako nazo, gari ako nazo, nyumba ako nayo Runda, lakini leo amekuacha. Umevunjika moyo, umevunjwa moyo. Nataka nikutie moyo leo kwamba Yesu Kristo yuko katika hiki kijiji la wataalamu, amekuja kunyosha hatima yako wewe. Hautakaa kuolewa tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maisha yako yatanyoka, maisha yako hayatapinda tena. Mwanamke huyu alikuwa amepindishwa miaka 14, anaulizwa Anaulizwa, akakuja, akapona, akakuwa sawa. Sasa hebu angalia. Mkuu wa sinagogi nafikiria ni kama ni vile ni priest, ni kama kuhani wa hekalu, ni kama mchungaji wa kanisani. Amekasirika, anauliza kwa nini watu wanaponywa ovyo ovyo siku ya Sabato? Mwambie tunapona ovyo ovyo leo siku ya Sabato. Mwambie sisi hatuulizi siku gani. Shida yetu hata ikukubali kungojea mpaka kesho, hapana. Hatuwezi kungojea mpaka kesho tukuje tupone. Hata leo siku ya Sabato, wewe mkuu wa sinagogi hauna shida. Wewe sio mgonjwa, wewe hujapinda miaka 14. Umekuwa umepinda miaka 14. Mtoto wako amekuwa amepinda miaka 14. Mtoto wako, mke wako amekuwa amepinda, amepindana, hawezi akajinyosha. Miaka 14 anatembea na ukogojo, anatembea akiwa amepinda. Umetaka apone hata siku ya Sabato mara tatu, si ndio? Leo tunapona katika jina la Yesu. Hatungojei siku yako, hapana. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, huku sisi tukipona. Unasema jamaa, kwa nini wanachangamka sana? Tunachangamka kwa sababu tulikuwa tumepinda na Bwana amekuja kutunyoshea maneno yetu ambayo ilikuwa imepinda pindwa. Biashara zilipindwa, ndoa zilipindwa, familia zilipinda, masomo ilipinda, lakini Yesu Kristo mnyoshe maneno yupo. Mnyoshe mambo yupo hapa leo, atanyosha mambo yako katika jina la Yesu. Wewe unaonisikiliza leo, nisikilize vizuri. Yesu yupo katika nyumba. Yesu yupo katika nyumba, amekuja kunyosha mambo yaliyokuwa yamepinda. Na ukisikia mtu anakataa kusinyoshe mambo yetu, na yeye ujue ni mpindaji mwenzao. Ni mpindaji mwenzao. Huyu priest huyu mchungaji huyu ambaye akisikia kondoo anataka kuachiwa wakuwe huru, wapate mali, wajenge nyumba zao, wapate masomo, wapate ndoa nzuri, anakasirika, anasema kuhusu siku. Anatetea, anasema hiyo ni siku ya Bwana. Sasa Bwana, tungeache Bwana atetee siku yake. Kwa nini wewe unaona utetee siku? Unatetea siku ya Bwana. Bwana si yupo? Bwana si yupo mwenye siku. Natetea siku yake sasa. Mimi lazima nipone hata leo siku ya Sabato. Nitapona, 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 nitapona. Ambia mwenzako napona. Mwambie mwenzako napona, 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 napona leo. Nitapona hata leo siku. Mimi sitakaa ndani ya shida yangu. Opportunity ikipatikana mimi naichukua. Naichukua hivi hivi hata siku ya Sabato nitakuwa sawa katika jina la Yesu. Sitakubali kungojea siku ijayo. Sitangojea mpaka Jumapili, hapana. Mimi naanza safari ya kutafuta hatima yangu hata leo. Monday nipo, Tuesday nipo, Wednesday nipo, Thursday nipo, Friday niko, Saturday niko. Singojei siku yenu watu. Hapana, hapana, hapana bwana. Lazima niachiwe katika jina la Yesu. Ninanyosha hatima yangu katika jina la Yesu. Kifungo. Kifungo ni kitu kibaya sana. Na kuna uwezekano mtu amefungwa na asijue amefungwa. Ushasikia mtu ambaye anafanyanga kazi prison, ama prison warden, ama police, ama prison officer, officer sir. Ushasikia mtu anasema hivyo? Eh? Prison officer sir. Huyu prison officer kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuchunga mahabusu. Wale watu ambao wameshikwa, wamekamatwa, wametenda uhalifu, wanafungiwa mahali. Hapo panaitwa prison. Na yeye ndio mfungwa asitoroke, lazima amchunge. Hata akipelekwa hospitali, utakuta jamaa amefungwa kwa kitanda yake, amefungwa na nyororo zake kwa kitanda, sawa? Lakini askari yuko kila siku anamlinda. Kwa hivyo yeye ni mfungwa, na polisi naye huyu mchungaji huyu anachunga mtu, huyu askari officer sasa, huyu naye ni mfungwa, kwa sababu lazima akae pale alinde yule jamaa. Akienda kwa choo anaenda kwa yeye, Twende kwa choo bana, wanaenda kwa choo, tutoke kwa choo tuingie bathroom, tunaona na wewe, tutoke kwa bathroom tuingie wapi? Tuingie, tuko na yeye. Huyu jamaa ofisa ni mfungwa na yeye, lakini hajui ni mfungwa kwa sababu anaishi maisha ya mfungwa na yeye. Kama jamaa ako hospitali wako na yeye, kwa nini mfungwa? Tunaelewana? Mtu unaweza kuwa uko prison na usijue uko prison. Utaweza kuwa umefungwa usikajue umefungwa, na hiyo ni ajali kubwa sana. Ambia mtu unaweza kurogwa na usijue umerogwa. Ndio ananiambia hakuna uchawi. Ukisikia mtu anasema hakuna, na yeye ujue hiyo ndio kurogwa kwenyewe. Yaani kurogwa aliyorogwa ni kuamini kwamba hakuna. Wewe kuamini hakuna uchawi, kwa wewe kuamini wachawi hawapo, na Biblia inasema wako, maana yake wewe ndio umerogwa vizuri. Sasa hiyo ndio kurogwa kwenyewe, kuamini kwamba hawapo. Wamekufanya hivyo ndio wakushughulikie vizuri. Wanakukula kama njugu karanga ukiwa ndani ya mfuko, ndugu yangu, unakuliwa ndani ya mfuko. Shetani anachukua kamoja kamoja, anakufunga leo, anakufunga kesho, anakufunga kesho kutwa, anakushughulikia. Umefungwa kifungo usikajue umefungwa, na ni vibaya kwa sababu unaishi kifungoni usikajue uko kifungoni. Kwa hiyo hata wakati naongea kuhusu kufunguliwa, unajua ni wengine wanafunguliwa, sio wewe. Sema ni mimi nitatoka kifungoni leo, nitatoka kifungoni leo. Sema lazima nitoke katika jina la Yesu. Huyu mama alikuwa amepindwa, alikuwa amefungwa, alikuwa amewekwa kifungoni, aliishi miaka 14. Unaweza kuwa umekaa miaka yako 6, umekaa miaka yako 10 kifungoni, umekaa ndani ya kifungo chako miaka 20, miaka 30, haijalishi. Yesu akija atayanyosha katika jina la Yesu, na yupo ayanyoshe. Huyo mama alisema hawezi, miaka yote hawezi, mwaka uliofuata hawezi, lakini Yesu alipomtembelea maisha yake yalinyoka. Huyo huyo Yesu yuko hapa, yeye ndiye yuko jana, leo na hata milele, habadiliki. Kama aliponya yule mama, atakuponya na wewe, atakuinua na wewe, atakushughulikia na wewe, atakuinua tena. Alishughulikia yule mama, hajasahau kushughulikia wanadamu. Nguvu ya kushughulikia watu ipo tu, iko pale pale. Atakushughulikia na wewe katika jina la Yesu. Utakuwa sawa tena katika jina la Yesu. Maisha yako itanyoka. Mwaka ujao katika hii madhabahu utatuletea mtoto ameshika na mkono. Mchungaji analeta mtoto kuja kumdedicate. Na nilipokea siku ile Bishop alikuwa anatuambia kuhusu kupindishwa, ndio maisha yangu imenyoka. Kutoka pale nikapima ile kwa refu kubwa, mnafahamu wao wanaitwaje ile? Mnahitaji? Hiyo sio sehemu ya huko. Mnahitaji ile? Mbona huyo anajua na mdogo? Ama ile ile nguo kubwa mnavaa maternity. Nikavaa maternity yangu, nikanunua maternity yangu, ikakuwa ready. Na leo ndio nimekuja kuleta mtoto dedication. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ujao kijana utakuja hapa kuja kuleta sadaka kusema mchungaji, siku ile nilisikia Bishop akiongea kufundishwa maisha, maisha yangu ilinyoka, na mshahara wa kwanza wangu ndio huu, ndio nimeulete. Nataka uniombee. Hivyo karatasi certificate yangu nimepewa. Nataka kwenda kujenga nyumba kwangu, nataka kwenda kuanza maisha ya kwangu, nataka kwenda kujenga kwangu mimi mwenyewe. Maisha yangu ndio imepita miaka 14, lakini sasa Bwana amekuja pande yangu, amenisaidia na sitakuwa kupindishwa tena katika jina la Yesu. Wewe ambaye unasikiza leo, mwaka ujao, siku kama leo utakuwa na shida katika kinywa chako. Kama unaamini sana, haikai kama unaiona sana, lakini mimi naiona wewe kwamba muujiza wako ulikuwa unatafuta sana. Ulikuwa umefundishwa, umechekeshwa, umefanyiwa kila kitu, lakini Bwana yuko njiani kuulete, ataufikisha katika jina la Yesu. Na leo ndio mwanzo wa safari ya kuteketeza chanzo cha matatizo ya maisha yako. Itanyoka, itanyoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa mtu mwingine, hiyo ndio mwisho. Nataka kwenda kwa mtu mwingine. Hapa nataka nikuonyeshe kwamba bila mashetani nasema yako nyuma ya tatizo yako. Mashetani wanaweza kuingia ndani ya mwanadamu. Mashetani yanaweza kuingia ndani ya mwanadamu, na yakiingia yanageuka kuwa shida, yanageuka kuwa balaa, yanageuka kuwa nuksi. Ningetaka nikuonyeshe kwamba mashetani wako na tena wanapendelea sana kuingia ndani ya miili ya wanadamu na kujigeuza kuwa kitu chochote. Kama shida, utafikiria shida hii kupata kwa sababu ya babu yenu, familia uliozaliwa, kwetu pia kunafanana historia yenu. Hapana, ni mashetani waliingia ndani ya mtu na kujigeuza kuwa kitu. Ningetaka nisome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22. Angalia Wafalme 22. Wafalme wa Kwanza 22. 22 mstari wa 19 hadi 22. Wa 19. Hadi 22. Nasoma. Mikaya akasema, sikia, akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Na Bwana akasema, nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa nabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo Zedekia wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Bwana, roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Okay, anaendelea kuelezea hapo chini, lakini point nilikuwa nataka nikwambie hapa ni Bwana anauliza, ni nani atakayeenda amdanganye Ahabu? Sababu Ahabu alikuwa amegeuka akakuwa mtu mbaya sana. Alikuwa ametawala, akaachia mke wake Jezebeli, akaingilia katika maisha ya watu wa Mungu, akakuwa anatenda maovu mbele ya Bwana. Mungu akataka aanguke, akataka aangamie. Alipouliza nani atakaenda amdanganye, Akwe Ramoth Gileadi kulikuwa na vita, ndio aende akaanguke. Kila mtu aliogopa kusema, kila mtu aliogopa kuitikia, lakini Biblia inasema akatoka pepo. Alipotoka pepo alimwambia, Bwana, mimi nitamdanganya. Bwana akamuuliza, huyu ni Mungu anaongea na pepo. Sasa je, jinsi gani utafanya? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo ya uongo kinywani mwa nabii wote. Hapa hivi pepo anasema mimi sio pepo wa uongo, lakini kwa kugeuka kuwa kitu fulani fulani niko na uwezo. Ndio anasema nitaenda nikuwe pepo ya nini? Pepo ya uongo kinywani mwa manabii. Shetani anaweza kuingia ndani ya mtu akageuka akakuwa chochote. Anaweza kuingia ndani yako akageuka akakuwa pepo la kansa, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa kupinda, ugonjwa aina yoyote. Anaweza kugeuka na kuwa AIDS ndani yako. Ukienda kupimwa unaonekana na signs za ugonjwa, lakini ugonjwa hauonekani. Kwa nini? Akaingia akageuka akawa. Hii ndio point nataka ushike, kwamba pepo anaweza ingia ndani ya mtu akageuka akawa balaa, akageuka akakuwa nuksi, akageuka akakuwa kuharibikiwa, akageuka akakuwa kuhangaika hangaika, hautulii, hauwezi ukatulia, huwezi ukatulia kwa ndoa. Mzee akisafiri unamwandikia baby missing you big. Akirudi unaanza kumpigia makelele, unampigia makelele. Mimi sitakangi kuambiwa. Kwetu hakuna mtu anaambiwa chochote. Hata grandmother hapo anaambiwa chochote, na wewe huwezi ukaniambia chochote. Brother yule alikuwa na mmiss, sasa unarudi na mchuzi. Kwa nini? Pepo ameingia ndani na akageuka akawa kitu. Unaweza kuwa unahangaikiwa, mashetani wanakuingia, unahangaika hangaika, huwezi ukatulia maishani, hauwezi ukafocus kufanya jambo lolote. Hakuna kitu unaweza kufanya na maisha yako, umekaa tu. Leo najisikia nisifanye, leo najisikia vibaya, leo najisikia. Ujue kuna pepo nyuma ya kila tatizo. Ndugu yangu, usikae ufikirie mambo ni kawaida, useme hii ni ile yangu, hivi ndio najisikianga, sio ya kweli. Hata hiyo ambayo unasikianga, mashetani wanahusika kugeuza emotion zako ndio uweze kutenda kama vile wanataka. Pepo huyu anasema nitaingia kinywani. Kama anaingia kinywani, anaweza ingia akilini. Kama anaweza ingia akilini, anaweza ingia kwa miguu atembee. Anaweza ingia moyoni. Anaweza kukufanyisha mambo yao Mungu ana mpango nayo. Na ndio naona watu wanamuuliza kwa nini ukatusi? Akasema sikutusi, mbona sikusema? Ushaona tukiombea watu hapa wanapandwa na mashetani, si ndio? Si ndio? Mambo wanaoyasema ni wao ama ni mashetani? Hao watu hawana hatia, hao watu hawajafanya kitu chochote, hajatusi mtu, hajaongea kitu. Mashetani ndio huingia kinywani yakageuka, yakaanza kuongea maneno, yakiongea wewe unafikiria ni yeye. Sio yeye, usimhukumu, ana shida, ni mashetani yameingia yakageuka yakawa. Angalia maisha yako wewe, kuna mahali unaenda unaharibikiwa. Mashetani ukienda kwa ofisi, anajua unaenda kufanyia interview na huyo boss. Wakijua huyu ndiye boss ama ndiye judge, mashetani yanatoka kwako yanamuingia. Alafu inakuzungumzia, inakwambia wewe umetoka wapi? Katika hao watu wengine wote walifikiria kuja kwa apply kazi, wewe ndio umekuja. Wewe ndio unajiona unajua sana eh? Sikusikilizi, nenda rudi saa 8. Unaenda umekasirika, unaenda unaanza kuomba mchungaji, hata uongeani na mchungaji siku zote, hata mpigiani simu, hata SMS utumani, lakini unampigia simu mchungaji, niko na dharura, nimeenda hapa kufanya interview, nimeambiwa nirudi saa 8, na yule bosi anakaa ananichukia, nataka tupige majeshi. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, Unangojewa saa 8 mkutane tena. Yule pepo yuko pale pale. Ukirudi anakuambia, anakuandikia kikaratasi kadogo, anakuambia wait. Hata hujafanyishwa interview, pepo yule anashindana amekufuata mtuma kutoka kwa ukoo wenu kule. Ulipotoka kule kwetu Eldoret, kuna mashetani inaitwa mizimu. Sema mizimu. Yalitoka kule, ilitumwa na babu, inamiliki familia yenu. Hakuna mtu anatakiwa kuwa na mali kwenu wewe. Wanataka kuja kumiliki Nairobi. Wanataka kuja kumiliki Nairobi. Kuna mizimu ya kutoka kwenu iliambiwa wewe usimiliki chochote. Baba alikuwa tajiri, bibi alikuwa tajiri, mali aliyoipata alipata kutoka kwa hawa mashetani. Alipewa hii mali kwa condition moja kwamba isisaidie wajukuu. Na wewe umetokea kule ukasema lazima niende Nairobi. Lazima uende. Karibu sana. Welcome to the city in the sun. You will come to know that you don't know what you don't know. Utakuja kujua kwamba hujui kile wewe hujui. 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 Ndugu yangu, hukukuta baba hapa. Ulikuta baba hapa wewe? Baba hapa Nairobi. Hapa hapa. Alimiliki hakumiliki. Hajamiliki bado. Utakoa. Ulikuta baba huko? Ulikuta baba huko? Hukukuta baba. Ulikuta baba huko? Hukukuta baba. Unaona hata baba hakubali kuja. Wacha kumiliki. Kukuja Nairobi yenyewe hakubaliwi. Na wewe ndio umeingia kichwa kichwa. Na unasema utamiliki, utamiliki. Nisikilize. Kuna mizimu wa kutoka kwenu. Sema mizimu. Mizimu ni mashetani yanayojiita jina ya familia. Unaitwa baba gani? Clan yenu inaitwaje? Haujui clan? Unajui. Nyumba yenu inaitwaje? Kwa Mutua. Wanasema wao ni wa kwa Mutua. Wanasema sisi wa kwa Mutua. Mizimu hii inajiita ya kwenu. Inasema sisi wa Abakolo. Sisi wa Abakolo tumekuja Nairobi, tunaishi wataalamu. Mashetani haya mizimu yanajiita ya kwenu kabisa. Yanasema sisi ni wa Abakolo na babu yetu alitutuma, alituambia kusimiliki mtu mali. Hata kumiliki ni makosa. Ni makosa kumiliki mali kwa katiba ya hii mizimu. Sawa? Na wewe ndio unataka. Kitaeleweka. Kitaeleweka. Au miliki chochote. Sasa mimi naambia mtu hivi. Kama unataka kushinda vita ya mizimu, panga vita nao. Sema nini? Panga vita nao. Lazima zipigwe. Lazima ukunje mkono uache ustaarabu. Lazima zipigwe. Lazima zipigwe. Usipowapiga hawezi ukamiliki. Usipowapiga utaolewa. Wachana nayo bwana. Kama hutaki kupanga vita nao, achana nao. Kubaliana na wao. Ambia mwenzako kubaliana na wao. And cooperate with them. If you can't beat them, if you cannot beat them, join them. Down. Itabidi wajoin. Kama hutaki kupiga mizimu wa familia, please join them. Usishinde kuharibu muda. Kubaliana na wao kwamba walisema hautaolewa. Kubaliana nao. Kama unataka kuolewa, zipange. Zipange. Na ndio tukisema tuko na mkesha fulani, wewe hata ukuji, tusipange. Unataka tukuombee kwa simu. Ati maombi yako yote ni ya simu. Utapokea aje? Lazima upange vita na Shetani wanaokuwinda wewe usimiliki. Hakuna njia ingine. Na ukiipata ukuje uniambie kuna njia mpya tumediscover ambao tunaweza kutumia kupata mali. Sijaiona katika miaka yangu mpaka leo. Mizimu lazima wapige katika jina la Yesu. Lazima upange vita nao. Kama sivyo, wewe kubaliana na wao, utosheke mahali huko maishani. Wale ambao tunataka kumiliki sisi tushazipanga na tutapiga katika jina la Yesu. Tukipiga, tung'oe, tunyoshe, yatafanya kazi katika jina la Yesu. Ile usipande mizimu wa familia wanakuwa wanafuatilia ukoo wenu tangu utotoni. Wao wanajiita ni wa kwenu, wao wanasema wametumwa na watu wa kwenu. Lazima wapige, lazima washughulikie. Haya mashetani yanakufuata kila mahali. Ukienda kupata kazi wanaharibu. Mke akibeba mimba wanaharibu mtoto. Wanakula mtoto, wanasema amekuletea chakula. Wanakula katoto kako, wanakameza. Na wewe unaendelea na kusinzia. Hutaki tukuje tuombe pamoja, hutaki kuja kanisani, hutaki kumtolea Mungu, unataka tukupembeleze, unataka tukupendeze utumikie Mungu. Lazima ukatae katika jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa kuonewa. Sema nakataa kuingiliwa. Nakataa kuteswa. Nakataa katika jina la Yesu. Tutawahangaikia, tutawashughulikia, tutaweka mahali wanatakiwa kukaa, tutapanga vita nao, tutawapiga na kuwamiliki katika jina la Yesu. Lazima ifanyike leo, lazima maisha yetu inyoke. Chemichemi ya shida ya dhiki na taabu na balaa za maisha yako lazima ikome leo katika jina la Yesu. Sijataka mtu ambaye anasema nataka kuzipanga. Unataka kuzipanga, kama unataka kuzipanga inua mkono. Nataka useme Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu, natubu dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua, na shetani wote walionionea, mapepo, majini, mizimu, mizimu ya familia iliyonionea, walionipinda, walionizuia nisiendelee, walionizuia nisipige hatua, walionizuia nisipate mali, nisipate mume, nisipate mtoto, walionizuia nisiendelee mbele.
Kujua walionionea, mapepo, majini, mizimu iliyonionea, walionipinga, walionizuia nisiendelee, walionizuia nisipige hatua, walionizuia nisipate mali, nisipate mke, nisipate mtoto, walionizuia nisiendelee mbele.
Leo nachukua mamlaka dhidi ya wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Leo nachukua mamlaka dhidi ya wote katika jina la Yesu, mwana wa Mungu.
Navamia kambi yao, navamia kambi yao katika jina la Yesu.
Natumia kambi yao, natumia kambi yao katika jina la Yesu.
Ninabomoa jeshi lao, jeshi lao, naipiga, naipiga katika jina la Yesu Kristo.
Nabomoa jeshi lao, jeshi lao, naipiga, naipiga katika jina la Yesu.
Ninawabomoa mashetani wote, mizimu wote, jeshi la kuzimu linalonizuia, lililowekwa kunizuia, ninawapiga, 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 ninawapiga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ninabomoa mashetani wote, kunizuia, nawapiga, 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 nawapiga kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Nawatimua kutoka kwa maisha yako, nawatimua wote kutoka kwa maisha yako, ninawapiga majeshi ya pepo wabaya, nawafuata walionionea, walionipinga, walionizuia nisipate, walionizuia nisisome, walionizuia nisipate maisha katika jina la Yesu.
Nawatimua wote kutoka kwa maisha yangu, nawatimua wote kutoka kwa maisha yangu, nawapiga majeshi wabaya, nawafuata walionionea, walionipinga, walionizuia nisipate, walionizuia nisisome, walionizuia nisipate maisha katika jina la Yesu. Leo ninawabomoa, nawabomoa
Ninawabomoa, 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 ninawabomoa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Nawapindisha, nawapindisha walionionea, ninawapinda, ninawapinda katika jina la Yesu.
Nawapindisha, nawapindisha walionionea, nawapinda, nawapinda katika jina la Yesu.
Nawapinda wote, nawapinda wote, nateketeza, naharibu nguvu zao, naharibu chanzo chao, chemichemi ya shida, dhiki, taabu, nuksi, balaa katika maisha yako, naipiga chemichemi ya uchafu, ya uovu, ya kupooza, ya kuharibikiwa, ya kuharibikiwa na mali, ya kuharibikiwa na kipato, ya kuharibikiwa na kazi, nakupiga, nakupiga, sema nakupiga, sema nakupiga, sema nakupiga, nakupiga katika jina la Yesu, nakufyeka, nakuteketeza, nakuangamiza, Chinja, chinja, chinja katika jina la Yesu.
Nawapinda wote, nawapinda wote, nawateketeza na nguvu zao, na chemchemi ya shida, dhiki, taabu, nuksi, balaa katika maisha yangu, naipiga leo chemchemi ya uchafu, na uovu, na kupooza, na leo leo na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga katika jina la Yesu, na kufyeka, na kuteketeza, na kuangamiza, Nakuchinja, nakuchinja leo, nakuchinja leo. Katika jina la Yesu.
Aliyezuia hatima yangu, aliyenifuata kutoka kijijini, tumwa na mchawi na mshirikina, ukoo wa familia yangu, nampiga, nampiga, nampiga leo, nampiga leo, nampasua, vunja vunja, namteketeza, namwangamiza katika jina la Yesu, nampata kwa njia yote leo, anguka, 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 teketea, teketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Aliyezuia hatima yangu, aliyenifaa kutoka kijijini, aliyetumwa na mchawi na mshirikina ukoo wa familia yangu, nampiga leo, nampiga leo, nampiga leo, nampiga leo, nampasua, namvunja vunja, nateketeza, angamiza leo kwa jina la Yesu, twamfuata kuanzia leo, aanguke, aanguke, anguke, anguka, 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 teketea, teketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Majeshi ya pepo, majeshi ya pepo ambaye kutoka kwa ukoo na wafunga, sema na wafunga, na wafunga, nawateketeza, nawaangamiza, nawachinjilia mbali, nawafyekelea mbali.
Majeshi ya pepo ambaye kutoka kwa ukoo na watunga leo, na watunga leo, na watunga, na wateketeza, na waangamiza, wachichilia mbali, na watekelea mbali, wanaonifuata hamtaniona tena, hamtaniona tena, hamtaniona tena.
Hamtanifuata tena, hamtaniona tena, hamtaniona, hamtaniona. Ninazama katika damu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo inaniosha, inaniosha.
Nazama damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo inaniosha, inaniosha, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa, sitaonewa tena, sitaonewa tena, nitapigwa tena katika jina la Yesu.
Sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitapigwa tena katika jina la Yesu. Nataka useme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uongee na mamlaka. Wewe ni mtu uko na mamlaka. Wewe ni mtu una mamlaka. Ukisema inakuwa. Ushaona askari? Ushaona askari? Askari hakuji kukushika kwa upole, nilikuwa nakuomba. Askari wa Tanzania tulio nasikia wakiambia mtu, ndugu, nakuomba tuandamane kwenda police station, lakini sio askari wa Uganda. Hapana. Askari wa Uganda wakikukamata, nakuhurumia sana wewe. Nakuhurumia sana. Utakuwa ukiambiana historia kwamba ulikamatwa na askari, anakubeba juu juu, mmoja anakushika huku, mwingine anakushika huku, mwingine anakushika mguu, hata anakutoa viatu, anatembea na wewe, unatembelea hewani, hauhitaji viatu. Sasa na wewe uko na mamlaka, hakuna pole, hakuna please, hakuna nini. Tukisema ni kwenda, anakwenda, lazima asonge atoke katika maisha yako. Nataka utumie mamlaka uliopewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, nachukua mamlaka.
Baba, katika jina la Yesu, nachukua mamlaka, nachukua mamlaka, ninawapiga, ninawapiga, ninawapasua, ninawavunja, ninawateketeza nguvu za giza walionizuia nisipate hatima yangu, nawapiga leo, nawapasua pasua, nawavunja vunja, nawateketeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nawateka leo, nawateka leo, msongeshe pabaya, nawapiga, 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 nawaangamiza leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema nachukua mamlaka, ninawapiga, ninawapiga, ninawapasua, ninawavunja, ninawateketeza nguvu za giza walionizuia nisipate hatima yangu, nawapiga, nawapasua, pasua, vunja vunja, nawateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nawapiga, nawapiga, majeshi ya pepo nawapiga, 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 nawaangamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila chemichemi ya ubaya walionionea, walionionea, walionipindisha, leo nawapiga, nawapiga, nawapasua, vunja vunja, nawateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila chemchemi ya ubaya walionionea, walionionea, walionipindisha leo nawapiga, nawapiga, nawapasua, nawavunjavunja, nawateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ingia katika anga, ingia katika anga, ingia katika anga na wasaka wote, mizimu wa ukoo, mizimu wa familia, mizimu wa familia, uliotumwa na babu, uliotumwa na babu, na bibi, tumwa na mama, na baba, nawapata nyewe, nawapiga, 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 nawapasua, vunja teketeza katika jina la Yesu.
Ora masaka, ingia katika anga, ingia katika anga na masaka yote, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mizimu ya familia, mliotumwa, mlitumwa na babu, mlitumwa na bibi, mlitumwa na mama, mlitumwa na baba, nawafuata leo, nawapiga, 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 nawapasua, nawavunjavunja leo, nawateketeza katika jina la Yesu.
Nakata kila kamba na kila kamba, kila kamba iliyofungwa nayo naikata, nyororo, nyororo iliyofungwa nayo naikata, naikata, naikata
Nakata kila kamba, na kila kamba, kila kamba iliyofungwa nayo na na minyororo yote iliyofungwa nayo naikata leo, naikata leo, naikata leo, naikata leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ili kwamba nisherekee, nisitike nilipomchukua leo kwa damu ya kondoo, navaa silaha, navaa uwezo, navaa nguvu, navaa mamlaka. Imeandikwa, ni wenye hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, bali silaha zote za Mungu ili utapata kuzipiga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na majeshi mabaya na wakuu wa giza hili katika ulimwengu leo. Na naachilia leo mchana leo, nasambaa, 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 napaa leo, napaa leo, natamia mbingu kama mwanga moto, natamia ardhi kwa miali ya moto, natamia bahari kwa miali ya moto. Kila aliyekaa kudumisha maisha yangu, kudumisha maisha yangu, imeandikwa ulimwengu leo wewe na silaha zangu za vita, kwa wewe utavunjavunja farasi na aliyepanda juu yake, kwa wewe utavunja magari ya chuma na aliyepanda wewe mchana leo. Wafuate wote waliopindisha maisha yangu, walioniandalia chemchemi ya mabaya, chemchemi ya magonjwa, chemchemi ya masikini, nikukataliwa, nikutengwa. Leo kwa damu ya kondoo napasua, pasua, napasua, pasua, napasua leo, napasua leo, napasua leo, napasua leo, napasua leo, kila chemchemi ya magonjwa leo napasua, leo napasua, leo napasua, leo napasua. Imeandikwa ulimwengu mimi si kama nyundo ivutayo mawe vipande vipande, mchana leo natoa nyundo ulimwengu leo na kila chemchemi ya mabaya iliyoandaliwa kupindisha kesho yangu leo kwa damu ya kondoo napasua leo, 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 leo napiga, leo napiga, leo napiga, leo napiga, leo napiga. Napiga leo, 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 napiga.
Kila mkono wa mwanadamu uliochangia kurekebisha na ukata, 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 mikono ya uchawi, mikono ya waganga, mikono ya wasiri, mikono ya watambuzi, leo nakata, leo nakata, leo nakata, leo nakata, nafyeka yote, nafyeka yote, nafyeka yote, nafyeka yote, nafyeka yote, nafyeka yote.
Imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya kondoo na kwa neno wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa na milele. Leo nawashinda kwa damu ya kondoo, nawashinda leo kwa damu ya kondoo, nawashinda leo kwa damu ya kondoo, nawashinda leo, nawashinda leo. Wachawi wote, waganga wote, wabaya wote, watesi wote waliokusudia kunipindisha, walioniangalia vibaya, leo nawashinda, leo nawashinda kwa damu ya kondoo, nawashinda leo kwa damu ya kondoo, nawashinda leo kwa damu ya kondoo. Mashoka yote, mashetani yote, mapepo yote waliojiandaa wakafanya vikao kushauri nami leo kwa mitema, leo nawashambulia, nawashambulia, shambulia wote, shambulia wote, shambulia wote, shambulia wote, Washambulia, washambulia, enyi joka la Yesu, uliyekaa ukafanya vikao na wakuu wako na wafalme wako na mawakala wako ili kunipindisha leo na kuwavamia kwa miale ya moto. Imeandikwa kwa habari ya malaika zake wageuza kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Bali leo nageuka, nageuka, nageuka na kuwa miale ya moto na kuwavamia kwa miale ya moto na kuwavamia kwa miale ya moto. Enyi mashetani, enyi mapepo, enyi majoka, leo nawavamia kwa miale ya moto, nawashambulia, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza leo. Teketea, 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 teketea. Umekamata anga yako, mkafunga hapa, mkafunga hapa, ili nisipende leo nasema akasema na mtu alikuwa katika roho sijui au katika roho sijui, lakini Bwana alimtoa mpaka mbingu ya tatu pale imeandikwa, na alikuwa katika Bwana naye akamtoa katika roho, nami leo natoka kwa namna ya roho kwenye nasambaa kwenye anga yote. Malkia wa anga, malkia wa anga, malkia wa anga na mawakala wake mliokaa ili kunipindisha, mkaniandalia visima na chemchemi za mabaya ili kupindisha maisha yangu na hatima yangu na ndoa yangu na biashara yangu na kazi yangu na mchumba wangu na watoto wangu na elimu yangu na safari zangu. Leo nawashambulia, washambulia, washambulia, nawapiga, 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 piga wote, piga wote, piga wote, piga wote, wapiga, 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 wapiga. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Nami leo natangaza nakiri kila mabaya, kila mabaya, kila mabaya ulioniandalia, mabaya ya magonjwa, mabaya ya masikini, mabaya ya kukataliwa, mabaya ya kutembea kibaya. Leo kwa Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, natangaza mabaya yote hayatanipata leo, mabaya yote hayatanipata. Mliokusanyika kwa shauri langu ili kuniroga au kunitoa, imeandikwa watakusanyika, bali sio kwa shauri letu. Wanatangaza leo wote waliokusanyika wakaandaa vikao vya uharibifu ili kunifunga leo, natangaza nasambaratisha vikao vyao, napiga, napiga vikao vyao, naviharibu, naviharibu, naviharibu. Nafuatia jeshi mchana leo, nalifuatia jeshi, jeshi la wachawi, jeshi la wachawi, jeshi la waganga. Imeandikwa kwa msaada wa Bwana nitalifuatia jeshi, bali leo nawakimbiza wote, nawakimbiza wote, nawakimbiza wote, nawakimbiza wote waliofuatilia maisha yangu leo, nawakimbiza, nawakimbiza wote, wachawi wote waliojiandaa, waliojikusanya, waliojipanga kunifuatilia mimi leo, nawakimbiza, nawakimbiza wote, nawakimbiza wote, nawakimbiza wote, wakusanya, wakamata kwa mkono wa chuma, nawafyeka wote, nawafyeka wote, nawafyeka wote, nawafyeka wote, nawafyeka wote, nawafyeka wote. Naenda kwenye chanzo cha matatizo Yanavipasua leo, navipasua leo, navipasua leo, navipasua leo, navipasua leo kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nguvu ya Bwana na silaha za Bwana vita kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo nakemea, leo nabomea vyanzo vya matatizo, mashetani wa ukoo chanzo cha matatizo nikipanga, chanzo cha kansa nakemea leo, chanzo cha magonjwa nakemea leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, chanzo cha matatizo, chanzo cha kansa, chanzo cha korona, chanzo cha magonjwa, chanzo cha kuonewa, leo nakemea kwa mamlaka ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nakemea, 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 nakipasua, nakipasua.